Na uongozi wa taasisi ya Registered Trustees of Islamic jijini Mwanza imeviomba vyombo vya dola kuharakisha uchunguzi wa kutekwa kwa Sheikh Bashir Mohamed, mkuu wa chuo cha kidini cha Islamiya kilichopo Nyakato jijini humo. Ombi hilo limetolewa kufuatia madai ya kuwepo kwa ukimya wa vyombo hivyo, ikiwa ni siku 10 zimepita tangu kutolewa kwa taarifa ya kutekwa kwa kiongozi wao, hatua inayoongezea hofu familia, wanafunzi na wafanyakazi wa shule ya Islamiya jijini humo. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Siku ya 10 tangu kutekwa kwa Sheikh Bashir Mohamed, mkuu wa chuo cha Kiislamu cha Islamiya Nyakato jijini Mwanza.
Wanafunzi wana huzuni, wengine wenye kulia kwa ajili ya machungu ya shehe wetu.
Tumekaa na hofu sana, kwa sababu hatujui baada ya shehe ni nani atakayefuata.
Hali hii ya utulivu katika shule hii anayoiongoza inatawala pia nyumbani kwake Nyamhongolo, nje kidogo ya jiji la Mwanza.
Sijawahi kuona polisi kufika hapa nyumbani kuja kuuliza chochote kuhusiana na kutekwa kwa mume wangu. Lakini hata kabla ya siku ngapi kabla ya tukio alikuwa anaonekana hayuko vizuri.
Mwenendo wa vyombo vya dola mpaka sasa hivi tunasema tuko 50-50, yani tuko 50 kwa 50, kwa sababu ingelikuwa wao wamefika hapa, na ndio maana tunakuwa na shaka kidogo mambo yanakwenda, lakini wao si mpaka tuwaulize sie, lakini wao waje kuja kutuambia kwamba mambo yanakwenda vipi.
Hii ni baada ya Sheikh Bashir kudaiwa kutekwa Alhamisi ya Desemba 6 baada ya kijana mmoja asiyejulikana kufika shuleni hapa mara kadhaa kwa siku hiyo akiulizia namna kujiunga na shule.
Baada ya kupewa maelekezo ya kina ya namna ya kujiunga na hicho chuo, kijana huyo aliondoka. Lakini baadaye kijana huyo alirudi tena. Shehe, kwa taarifa tulizozipata, aliondoka na kijana huyo akiwa anamsindikiza kwa ajili ya kwenda kuonana na baba yake. Lakini taarifa tulizozipata, baada ya kutoka maeneo ya nje ya chuo akiwa anasindikizwa, alikuta gari imepaki hapo nje. Shehe akaingia katika hiyo gari, wakaondoka.
Kwa mujibu wa mkuu wa polisi mkoani hapa Jonathan Shana, hakuna askari atakayelala hadi kupatikana kwa kiongozi huyo wa dini.
Tunataka kujua nani waliondoka naye, tunataka kujua walikwenda naye wapi, na ninaamini ndani ya muda mfupi tutampata kwa sababu tunazo nyenzo za kutosha.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.